Hello guys, habari zenu? Yopo mko poa? Karibuni kwenye kipindi chetu cha Pop the Balloon. E bwana, kwa majina yangu naitwa Asia. Instagram napatikana official Sia. E bwana, leo niko na warembo warembo wazuri sana. Kama mnavyojua, Pop the Balloon ni kipindi ambacho mpenzi anampata mpenzi wake, na sio mpenzi tu, mpaka ndoa wanaipata hapa. Usitoke kwenye runinga yako, karibu kutazama kipindi changu kitaendaje. Niko na Mr. Handsome, sijui ni nani. Anyway, karibu karibu.
Asante sana.
Anyway, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Brighton Rugendo.
Brighton Rugendo.
Yes.
Okay. Brighton, unaweza ukatupatia profile yako, unajishughulisha na nini, una miaka mingapi, yani everything.
Okay, sawa. Mimi na miaka 25, nafanya kazi ya kuuza nguo.
Okay.
Yes.
Unatafuta mwanamke wa aina gani? Mwenye vigezo gani? Yani hivyo.
I say mwanamke namhitaji mimi, cha kwanza awe ni mtu ambaye anamheshimu Mungu. Kiangalia hata logo yangu kwanza ya t-shirt hapa imeona.
Oh.
Namwakilisha Yesu Kristo.
I know.
Alafu cha pili awe ni mtu ambaye ana heshima. Alafu cha tatu kwenye vile vigezo sasa, namna alivyo sasa. Asiwe mrefu sana wala asiwe mfupi sana. Asiwe mbonge sana wala asiwe mwembamba sana. Kati kwa kati.
My God. Mpaka nimeshisimka, yani sijui ni sababu gani imewafanya warembo wangu wamepa baroni kwa kasi yani. Hebu naomba niwaoji tujue ni kwamba tu kisa akasema hataki watu vibonge. Anyway, mimi sijamuelewa. Okay, mrembo wangu, ningependa kukufahamu unaitwa nani, una miaka mingapi na kwa nini umepaka baruni?
Kwa majina naitwa Lorena Martinez, natoka Kigamboni. Cha kwanza nina miaka 49. Cha kwanza, cha pili, sifa aliyoielezea ya wazi kabisa imenitoa kwenye mfumo. Kwa hiyo naona si fit. Hivyo.
Hello? Kwanza umesikia maoni hapa ehe? Una
Kwanza nimependa mama amekuwa mwazi mkweli. Yaani maana yake kwa sababu 49 ni kama mama yangu.
kwa nini mama lakini
Unajua? Kwa mimi ni kijana wake, kukawa mwazi. Unaelewa? Kwa hiyo kwanza nimempenda kwa sababu ni msema ukweli, hajataka kupinda pinda. Kwamba mimi unajua wengine wanajishusha na 32 kumbe ndio hiyo jigo.
wanajishusha kwa sababu ya nyie vijana siku hizi mnapenda mishangazi. Halo? Halo?
Hello.
Tuhamie kwa mrembo wa pili tukajue shida ni nini. Okay, mrembo wangu Black Beauty. Tuambie unaitwa nani na kwa nini umepopo baruni eh?
Kwa jina naitwa Anisha Umali, ni mkazi wa Mtongani.
Alo, mpaka hawezi kuongea. Umepopo baruni kwa sababu gani na una miaka mingapi?
Nimepopu balloon kwa sababu ya sifa zake alizozitaja. Mimi sina uwezo nao. Cha pili, vigezo vyake. Anataka mwanamke mcha Mungu. Mimi sio mcha Mungu. Cha tatu pia, mimi na yeye dini zimetofautiana.
Msamahani, kwani alisema swala la dini? Eti mtu ambie wewe dini gani
Mimi ni Mkristo.
na wewe dini gani?
Mimi Muislamu.
Lakini waga nasikia kwamba mtu akikupenda kwa dhati mnaweza mkabadilisha dini, wewe ukamia ukawa Mkristo, Mkristo wewe naye akabadilisha akawa Muislamu, mambo yakaenda. Au kuna kingine eh?
Kingine kipo kutokana na vigezo vyake. Cha kwanza, nataka mwanamke sio mnene sana. Mimi nahisi ni mnene. Yeye anataka kidogo awe saizi ya kati. Kwa hiyo mimi sipo hivyo. Cha pili pia muonekano wake na mimi pia tofauti.
Mimi sina cha kusema. Ehe.
Tuambie, umesikiaje maoni ya dada?
Of course nimesikia dada wa watu bwana. Unajua hawa watu wa karne ya zamani ni wasema ukweli, sio kama Gen Z wa sasa hivi.
Msubiri pale pale na zamani.
Sijakosea kusema, lakini kwa sababu mimi na yeye umri tofauti. Kwa hiyo amesema ukweli. Mimi na yeye hatuendani, pia hata kidini ndio hivyo, lakini dini sio sababu, sio shida. Ikiwa ni vitu vyangu fresh, hata kama mimi ni Bwana Yesu asifiwe, naweza nikawa salamu alaykum.
Sawa, mimi nimekuelewa. Twende kwa mrembo wangu namba ngapi? Alipopo namba 4. Sogee, alipopo baruni, mtoto mzuri eh? Ukisikia ile my look 10 over 10 ndo hii hapa. Ehe, mrembo wangu, kwanza mashallah, umependeza. Mtoto ana aibu nyie. Una miaka mingapi? Unaitwa nani? Na kwa nini umepopwa baruni?
Naitwa Neema na miaka 26.
Halo.
Nimepop baluni kwa sababu kwanza umri wake ni vitu viwili tofauti. Halafu pia yeye muonekano wake ana mwili mdogo sana. Mimi napenda wale kidogo waliojazia. Sipendi hivi alivyo mwembamba hivyo.
Jitahidi kula. Umesikiaje maamuzi ya mpenzi wako
Hapo tanichoma kidogo. Hapo nitajitahidi kula. Mwezi mtukufu na hafu ni kwa ajili
Usisingizie mfungo, usisingizie mfungo.
Nifanyaje?
Wewe sema tu ulagi.
Of course, lakini pia hata mimi mwenyewe sio vitu vyangu. Kwa hiyo nakutana ngoma draw.
Maneno ya mkosaji. Mnajua njaa kwa sababu gani? Mimi mwenyewe sielewi mpaka dakika hii. Anyway, tukamalizia mrembo wetu namba 5 atuambie naye kwa nini kapopo baruni. Tusoge.
Sawa, ila uache kucheka kwa unafiki.
Hello? Baby, kwanza mzuri. Hello. Ukisikia wale watoto fulani hivi, yani mbongo so mbongo, muhindi so muhindi, ndo huyu.
Ndio.
Hello. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Dada kwanza ni mzuri. Haya, una miaka mingapi? Unaishi wapi? Unaitwa nani? Na kwa nini umepopo baruni?
Naitwa Zubeda Hamri Hamza, natokea Mbagala, na miaka 21 na nimepopo baruni kwa sababu ya kwanza, vigezo vyake, dini tupo tofauti. Kigezo cha pili, mi ni modo, kwa sipendi mwanaume ambaye naye yupo modo kama mimi. Napenda mwanaume ambaye kajazia kidogo na mwenye body kama hivyo, huko hajakaa sawa na mimi na kazi yake tena.
Nikizungumzia bwana kwamba sasa nikizungumzia nikinukuu maneno ya mrembo wangu, anasema kwamba anataka mwanaume mwenye body, yani awe na kifua, awe ana sehemu ya kulalia. Alafu alo, hizi comment zimekuwa nyingi bro, jitahidi kula.
Hapana.
Una
Kwani bodi ni kitanda?
kina maana kwenye eti baby, kina maana gani?
Kina maana gani?
Kina maana kunibembelezea.
Kwa ukikaa kifuani unabembelezeka, unalala usingizi. Sawa, lakini pia wewe sio vitu kwa sababu wewe mwenyewe modo kama mimi. Kwa hiyo hapo bado tu tusingekutana.
Ni sawa.
Ila wewe mzuri. Ila wewe mzuri.
Asante.
Jitahidi na wewe kula kidogo kama
Jamani, jamani, jamani. Alo. Bwana, ila kuna mmoja hajapopo baruni.
Nimemwona.
Umeona?
Ndio.
Ni vitu vyako?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Usiende kunizalilisha pale.
Kwanza yule mtu sio kaoteshwa na Mungu. Afu nilikuwa yule yule kabisa.
Anyway, naombeni turudi kwa mrembo namba 3.
Tunachelewa.
Tunachelewa. Oh my goodness. Napata hadi kigugumizi. Hello. Unasikiaga wale wanasema kwamba samaki mkunje bado mbichi.
Sasa huyu ndio yule samaki mbichi ambao wahenga waga wanamsemea. Hey, mrembo wangu, kwanza umependeza, hongera. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Unatokea wapi? Una miaka mingapi? Na kwa nini hujapopo baruni na wakati wenzako wote wanne wamepopo baruni?
Kwanza ngoja nishushe pumzi kidogo, maana naona kama ni bahati yangu. Kwa majina naitwa Doris, natokea Tabata. I mean na miaka kama 22 hivi. Sijapasua kwa sababu nimeona ananipendeza kwangu mimi na nimevutiwa naye, lakini hapo kwenye kusema kwamba mavazi sijui nini, mimi na imani kwa mavazi niliyovaa mimi, yaani sio kusema kwamba eti sitakuwa na hofu ya Mungu, hapana. Nimevaa hivi labda tu ni kuvaa, ni kwa sababu ninahitaji kumpata mpenzi, lakini huwezi jua ndani yaliyopo ndani yangu mimi. Na imani tukiwa mimi na yeye tutafanya kitu na tutaelewana vizuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia mrembo wangu una hofu ya Mungu. Kwa hiyo masuala yale ya kukesha na kupiga goti na kuomba dua unayaweza?
Yapo kidogo, japo sio sana, ila yapo, naweza kidogo.
Baba, tupe maoni, umemlizia
Alafu nimemchosha sana kumuuliza, unamchelewesha kabisa yani.
tena? Jamani, kumbe watu wakishakuwa wapenzi wanakugeuka.
Kama ulivyosema. Hapana, kama nilivyokuambia mavazi ni kitu cha kawaida sana. Yaani hata kama angekuwa amevaa uchi mimi ningempenda tu.
Alo, unasikia mjini usililie uzuri.
Kwa hakika
Nyota ndo hii. Kuna mdada pale kavaa nguo ndefu lakini maskini yao akaonekana anyway mimi mdomo staki. Kwa hiyo umemlizia
kwa moyo mmoja.
kabisa kabisa kabisa.
Unamchelewesha dada. Yaani kwa moyo mmoja kabisa yani.
Jamani, jamani, hello hello, jamani, msikasirike na nyie mtapata.
Kabisa yani.
Unaniangalia nini wewe? Sio kila kitu mpaka nikufundishe bana.
Unamchelewesha.
Mikono yako huko. Mr. and Mrs. Hey, hey. Jamani, hata ongera ongera wewe nayo una sifa ndugu yangu eh.
Kwa kwangu
Hey, kama nilivyoambia bwana, leo hapa kila mtu ataondoka na mchumba wake. Sio mchumba tu babies, ni ndoa. Anyway, tuanze na wewe au na wewe? Una kipi gani cha kumwambia mrembo wangu?
nina ahadi ya kumpa kwa sababu nimemchagua mwenyewe, alafu pia hata yeye mwenyewe kanichagua. Mimi nimemchagua kimoyomoyo, Mungu Roho Mtakatifu kaongea naye. Sawa? Ndio maana hajafanyaje? Hajapasua hicho kidude. Sawa? Kwa hiyo nina ahadi ya kwamba nitampenda. Hivyo tu. Pia nitamheshimu.
Sawa, mrembo wangu, una kipi cha kumwambia mmeo mtarajiwa?
Kwa mimi hapa na imani tutadumu kwa sababu ana kila sifa kwangu mimi na nimeiona, ko tampa mapendo na nitampenda zaidi.
Eleni neno mapendo, eleni neno mapendo. Jamani, mambo ya mahag guys, ndio wengine wanataka hata kutazama kabisa. Jamani, hello Mr. and Mrs. Hey. Anyway bwana, mimi ningeomba tu nyie sasa, kwa kuwa mmeshaliziana, muondoke, mtuachie na sisi tutafute wachumba.
Anyway, nashukuru sana. Nimempata nimpendaye kabisa yani.
Pata jiko eh. Mwezi wa Ramadhani huo.
Kaanza kunenepa sasa hivi.
Mwezi wa Ramadhani wakapike nini? Zile ndoa za uji mnazijua? Bye. Kama mlivyoona kapu ya kwanza ishapatikana, kwa hiyo msitoke hapo hapo. Nawaletea handsome boy mwingine na yeye atakuja kutafuta mwenza wake. Mr. Handsome. Hello, huyu sijui ni handsome kweli? Eh bwana, hey, Mr. Handsome kokote uliko karibu. Oh my God. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Unanukia?
Kawaida tu.
Sawa. Unaweza ukatuambia profile yako, Ukatuambia majina yako, yani everything kuhusu wewe.
Yeah, kwa majina mimi naitwa Patrick Peter. Ni dini ya Kikristo. Lakini pia mimi ni mfanyabiashara. Nauza nguo na viatu pale Kariakoo pale. Yeah. Umri wangu mimi ni miaka 28. Yes. Nimemaliza?
Bado hujamaliza?
Bado ni
Unataka mwanamke wa aina gani? Alafu sorry, hujatuambia duka. Wewe ni mfanya biashara, duka lako?
Ya, duka la kwangu.
Okay, unataka mwanamke wa aina gani?
Mimi mwanamke kikubwa awe na akili timamu. Akiwa na akili timamu, anaweza akawa mwanamke wangu.
Mmefikiwa. Kwa hiyo wewe umemaliza sifa zako, umemaliza?
Yeah, mimi sifa yangu ni akili tu. Akiwa na akili timamu, yeah, anaweza ka take place akawa mama mtu. Yes.
Ndugu zangu, mmefikiwa. Naona amekupokea vizuri sana. Naona mrembo wangu mmoja tu ndo kapopo baruni. Tunaweza tukasogea pale kwa mrembo wangu tukamuuliza shida ni nini? Kwa nini apopo baruni?
Sawa.
Atakutuambia yeye hana akili. Sema maneno yangu. Kila nikifika kwa huyu msichana roho yangu inakuwa na amani sana. Mrembo, hello. Kwa hiyo popo baruni, unaweza ukatuambia kwa sababu gani? Alafu pia unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Umetokea wapi?
Naitwa Zubeda Amri Hamza, natokea Mbagala. Na mimi nafanya kazi dukani. Nauza duka la simu. Na nimepopu baroni kwa sababu naona hana vigezo vyangu.
Wait, duka la simu la kwako au umeajiliwa?
La kwangu mwenyewe. Hana vigezo vyangu. Hayupo smart kama anavyotaka. Usmart wake sijauelewa. Na kusema yani cha ziada mwanamke awe na akili, achagui mwanamke. Watu wa hivi? Hapana. Wana mambo yao pembeni. Siwezi.
Hello, Mr. Handsome. Nahisi umemsikia mrembo wangu kasema kila kitu chake.
Yes. Yeah.
Vipi kuhusu maoni yake? Umeyaonaje?
Nimemsikia, yeah, ila hajasema kitu kimoja, na akili timamu ama hana, bado hajaniambia hicho kitu. Yeah.
Akili timamu ninazo.
Akili timamu unazo? Okay. Basi sawa, hamna shida.
Sawa, mimi sitii neno leo, naomba turudi. Nina warembo wangu watatu hawajapopu baruni, naombeni tukawasikilize kwa nini hawajapopu baruni. Kwa hiyo kwa maana hiyo huu mchuano leo ni mkali kwa sababu wao watatu wote wana akili timamu. Let's go. Mashallah. Baby, unaitwa nani na kwa nini hujapopu baruni? Unafanya kazi wapi? Una miaka mingapi?
Naitwa Neema na miaka 26. Ni mwanafunzi. Sijapop kwa sababu nimempenda jinsi alivyo. Alafu pia kitu nazingatia sana umri. Umri unaendana, dini zinaendana. Kristo na ni Mkristo, nimempenda sana. Nashindwa hadi kuelezea jinsi gani ninavyompenda.
Dada, mbona kama anataka kulia huyu? Anyway, mimi si neno kwenye mapendo ya watu. Ehe, Mr. Handsome, umemsikia mrembo wangu. Je, una maoni gani?
Yeah, nimemsikia. Lakini ni mrembo, but bado hajakidhi vigezo ninavyohitaji. Yeah, yani kwenye macho yangu hajanivutia kivile. Kwa hiyo
Lakini Mr. Handsome, wewe ulisema unataka mwanamke mwenye akili timamu.
yeah.
Na huyu ana akili timamu, kashakwambia yeye ni mwanafunzi. Ukishasikia mtu ni mwanafunzi, maana yake ana akili timamu.
Hapana, huyu anatakiwa asome kwanza, amalize shule, amalize chuo kama anasoma, sitaki kumharibia maisha. Kwa hiyo anatakiwa asome kwanza. Sawa mama?
Asante.
Kwa nini umenikataa? Kwa nini? Mimi nimekupenda. Usicheke dada, serious, nimempenda.
Hello, mimi naweza kuongea hapa nikasema namkandia dada. Anyway, Mr. Handsome. Una kipi cha kusema cha mwisho tuhame?
Usikate tamaa, usikate tamaa. Jaribu tena, unaweza ukapata mwanaume ambaye unamhitaji au mwanaume kama mimi. Sawa. Ila mimi siwezi kudate na mwanafunzi kiukweli. Asante sana.
Sina msaada. Anyway, sogea huko. Sogea, sogea, sogea tuboye mrembo wetu. Namba ngapi? Namba 3 na hea hajapopo baroni. Mashallah, tabasamu tu mimi linanikosha. Ukisikia kwamba yule mwanamke ambaye kwamba utu na utulivu anao huyu dada. Ushindwe wewe sasa. Mrembo wangu unaitwa nani na kwa nini hujapopo baroni mpaka sasa hii? Kwa maana hiyo wewe yaani ushajipitisha kwamba mimi nina akili timamu lazima nipite. Unaitwa nani kwanza? Tuambie.
Kwa jina naitwa Anisha Omari. Sijapopu baluni kwa sababu ya kigezo chake. Amesema kwamba mwanamke yoyote mwenye akili timamu. Ina maana mimi na akili timamu ndio maana sija pop baluni. Ila sio kwamba nimempenda. Kwa kigezo hicho tu, kwa sababu nimejiona na akili timamu.
Una kipi cha kuongea? Siti neno hapo. Hajakupenda lakini hajapopo kwa sababu ana akili timamu. Zingatia hayo maneno na uyaelewe.
Maneno mazito sana.
Na yenye akili.
Yeah. Una uhakika kweli una akili timamu? Kweli? Ningependa nijue labda umri wako, unafanya kitu gani? Labda unaweza ukanishawishi kidogo.
Na miaka 28, nafanya kazi saluni.
Okay. Okay, basi hatuwezi kuwa na miaka sawa tukawa na akili moja, hiyo ni uongo. Yeah. Kwa hiyo maybe ungekuwa umezidi au umepungua ningekufikiria kidogo, lakini siwezi kudate na mwanamke ambaye tunalingana miaka.
Kama ninavyoambia kila muda, mjumbe hauawi. Mimi ni nani? Maliza mchezo. Mtaniua na pressure bana. Aya, tumalizie kwa mrembo wangu mmoja wa mwisho ambaye hajapopo baroni mpaka sasa hivi, hali ya kuwa naona huko tunakotoka hali sio shwari. Sogea, sogea, sogea muone kwa ukaribu.
Sawa.
Mashallah. Hata kama ningekuwa mimi, sema basi mdomo. Mrembo wangu unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Na kwa nini hujapopo baroni mpaka sasa hivi?
Asante. Kwa majina naitwa Lorena Martin, natoka Kigamboni. Ni mmiliki wa kampuni ya E&S Asset ambayo iko Kijitonyama, lakini pia iko Buguruni. Nina miaka 49 kiukweli. Kwa nini sijapop baluni? Cha kwanza nimempenda huyu kijana, ni mtu ambaye anajitegemea. Anasema anafanya kazi yake mwenyewe, anatafuta kula ya kwake mwenyewe. Though sijui kama atanikubali kwa kigezo kwamba nimemzidi zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo pengine naweza nikawa kama labda mama yake, lakini though najua kigezo cha umri si sababu. Kama watu watakubaliana na maisha yanaweza kuendelea hivyo.
Hello? Mimi naipenda majibu ya nani? Lauren. Majibu ya Lauren yamekamilika na yamejitosheleza. E bwana, umesikia profile ya Lauren. Una lipi la kusema?
Nimesikia na nimependa. Ni mwanamke mpambanaji. Waswahili wanasema utu uzima dawa. Yeah, kwa hiyo mimi naamini nikiwa naye, yeah, kuna kitu nitagain kutoka kwake kwa sababu ametangulia kuliona jua, amenizidi mbali sana. Kwa hiyo nadhani maisha yatakuwa poa sana nikiwa na Yes.
Samahani, samahani kwanza Mr. Handsome. Kuna kitu umependa kampuni?
Ah, no, hapana, hapana, usifikirie vibaya.
Hamna, nimependa kwa sababu nimeona ana akili ya maisha. Yeah. Na ni vitu vikubwa ambavyo anamiliki. Sawa, mtu anapimwa akili kutokana na maisha yake, ni namna gani anaishi lifestyle yake. Kwa hiyo nimependa. Ni mwanamke ambaye hana mambo mengi, kwanza hatonisumbua. Yes.
Mimi ni nani? Ni siwabariki guys. Kama ilivyo kawaida yetu, ukija hapa lazima upate chaguo lako. Halo? Halo, msikasirike, msikasirike. So wakati wenu ni wakati wa wewe jamani. Wewe unaenda kupika uji. Jamani, mimi ni nani nisitie baraka? Haya, niwaidhinishe sasa mbele ya kamera, mbele ya kadamnasi. Jicho tu. Napendana.
Sana.
Pigeni. Sawa. Ningependa kusikia kitu ambacho utamwahidi mwanamke wako ambacho hata akikaa mwenyewe anasema kweli nimepata mwanaume. Ni kitu gani unamwahidi mwanamke wako?
Mimi namwahidi nitampenda ya, kama wanawake wengine wanavyopendwa. Nitamtunza na kumjali na kumheshimu. Ya, sitamfanyia chochote kibaya, yani awe na amani ya, na ahisi amepata mwanaume wa maisha yake.
Okay, sawa. Mrembo wangu, leo nakuozesha. Una maneno gani mazuri ya kumwambia Sharanga? Wanaoita kina nani hao?
No.
Mume.
Call them, yeah. Usipite jina lingine.
Mume, mahabuba, lahazizi, habi, nyonga mkaliaeni. Halo, mshuno mshuno ndo hii. Una kipi cha kumwambia?
Likewise, kama alivyosema, nitampenda pia na kumheshimu, lakini kikubwa atambue kwamba yeye atasimama mbele yangu kama ambavyo mwanaume anapaswa kuwa kichwa kwa familia. Kwa hiyo all I have is his.
Asante sana.
Umeelewa kwanza hapo? Emrudia.
All I have, it is his.
Hello. Hello. Kama ilivyo kawaida yetu bwana, hapa ukija single unaondoka na mwenza wako. Mimi nawaruhusu mkayaanzishe maisha yenu mapya ya mahusiano na mkaishi kwa amani.
Asante, tunashukuru.
Okay.
Thank you. Thank you guys.
Bye. Jamani, jamani, jamani. Hey. Okay, kipindi chetu cha pili kama mlivyokiona tumekimaliza. E bwana, usitoke hapo ulipo na kuletea kipindi cha tatu. Nitamleta tena Mr. Handsome mwingine aje achukue mwanamke wake, na kama itakuwa sio riziki, mimi sina kosa kabisa. Karibu Mr. Handsome. Handsome boy. Hello. Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Kupoa.
Kwa vizuri.
Naona umekwaka kinyamwezi.
Asante.
Okay. Kama unavyowaona warembo wangu ndo hawa hapa. Unaitwa nani? Yani tunaomba profile yako.
Kwa majina naitwa Christopher Sebastian, nina umri wa miaka 25 na occupation yangu au kazi yangu mimi ni storekeeper. Yeah.
Storekeeper wewe.
Electronic storekeeper, yani. Yeah.
Okay.
Nahusika na uuzaji wa vifaa vya umeme.
Okay. Unataka mwanamke wa aina gani? Aweje? Awe na vitu gani?
Quality ya kwanza awe portable.
Anabebeka.
Cha pili awe tu mwanamke ambaye anajielewa, awe ambaye anajua kubehave kwenye situation mbalimbali. Yuko na watu aina fulani basi yuko hivi.
Awe.
Anajua kustaarabika tu kiufupi.
Ni sawa. Okay.
Oh. Kwa hiyo sina cha kusema.
Ama kweli
Sina cha kufanyaje?
kuongea.
Hata ungekuwa na cha kuongea.
Ah,
Anyway, tuachane hayo. Tuwaulize warembo wetu kwa nini wote wamepopo baruni? Kwa nini? Tuanze na mrembo wangu wa kwanza hapa. Mashallah. Mambo, unaitwa nani na kwa nini umepopo baruni? Au tuambie. Tuambie pia na kazi yako, unaishi wapi?
Naitwa Anisha Omari, ni mkazi wa Mtongani. Kazi yangu nafanya kazi saluni. Nimepop balloon kwa sababu ya vigezo vyake, kwamba anataka mwanamke kipotabo. Mimi mwili wangu mkubwa, ina maana hapo sina sio vigezo vyake.
Ehe, tuambie. Mimi hapo sitini neno.
Sawa, kwa mtazamo wake kama ndo alivyoona, sio mbaya.
Sio mtazamo wake. Wewe tayari ushasema kwamba unataka kipotabo.
Sawa.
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 Mimi ni nani? Tusogee kwa mrembo wetu wa pili tujue naye kwa nini kapopu baluni. Alafu mimi namuona kama kipotabo kabisa huyu.
Medium portable huyo, sijui kwa nini kapo.
Kakuchoka. Sogea hapo.
Naomba niongee kidogo. Nilikuwa sijui kama niko hivi, nikajua huwezi kunibeba, ndio maana nikapop.
Sio mbaya.
Maana ulisema unataka mwanamke unaweza kumbeba, alafu mimi naona kweli.
Ah, nilisema portable. Eh.
Lakini portable si ndio lazima umbebe, sivyo eh?
Yeah.
Kwani hubebeki?
Anaweza kunibeba? Unaweza?
Ah, sawa. Majaribio sikufanya hapa. Au
Okay. Naitwa Neema na miaka 26, ni mwanafunzi.
ndio. Okay.
Cha kwanza ulivyoongea ile kauli nikaogopa, nikaangalia mwili wangu kidogo, vitu indana.
Yeah.
Alafu pia umri, naangalia sana umri. Mimi na wewe ni nahisi ni mwaka mmoja nimekuzidi.
Tumepishana.
Yes, kwa hiyo sioni tutaongea nini kwenye mahusiano. Hatutakuwa cha kuongea na, yaani tutakuwa hatuna kabisa cha kuongea. Hivyo.
Huyu dada kabla hujamuelezea, ila mimi naomba nimuelezee kidogo. Ni dada ni anadeka, anaongea kama hataki. Aya, tuambie umemuonaje na umeonaje majibu yake?
Ni mzuri, majibu yake nimeyapokea, na kama sio chaguo lake kwenye upande wa umri, niseme nini tena dada?
Lakini mapenzi bana, angalia umri. Mbona watu wanaleta na vizee huko vyenye visukari?
Huwezi force sasa.
Ushasema wazee, huyu ni kijana, wazee tayari wanasasampa, huyu bado anajitafuta, utachelewa.
Hapo nimekupata.
Hari.
Unashengesha wewe. Anyway, twende kwa mrembo wetu namba 3 tujue nawe kwa nini kapopo baruni. Sina msaada na wewe.
Yeah.
Narudi tena mrembo. Ehe, kwa nini baruni? Tuambie unaitwa nani na kwa nini umepopo baruni jamani?
Naitwa Madina Amri Hamza, na miaka 21. Nimepopo baruni kwa sababu ameisha sema sipendi mwanaume ambaye yupo modo.
Moderate. Eh.
Sawa, akasema anahitaji mwanamke anayebebeka. Ndio mimi nabebeka, ila mi mwanaume modo hapana. Na cha pili, hujanivutia.
Pole.
Napenda sana mtu ambaye ananivutia.
Vijana, kijana, jitahidini kufanya mazoezi jamani, mwe na mbavu.
Sasa tukimkuta ambaye katuridhia mwili hajauridhia tutafanyaje?
Si kama wewe unavyosema kwamba unataka kipotabu, ndio maana na wenyewe wanaenda siku hizi gym kutengeneza mashepu.
Ah, mimi nahisi cha msingi.
Mlioganzi la kutengeneza mashepu, nyie nende ni gym.
Ah, hayo maswala bana ni kujikubali tu.
Kwa hiyo unajikubali mwanangu.
Ah, mimi najiamini.
Pamoja na kujikubali kwako kote, tushakosa mchumba.
Sio chaguo letu.
Sio chaguo letu.
Tutafanyaje?
Karibu tena.
Asante.
Turudi nyuma.
Imeshindikana.
Kwa mara ya kwanza leo on stage mtu kaondoka bila mchumba. Ndio vigezo jamani, punguzeni masharti. Alo.
Ah, lakini ngoja. Kuna maelewano hapa ya kukaa sawa. Dada hakuelewa.
Si tushamaliza.
Mpaka majivu.
Si hatuna msaada na wewe. Tunashukuru kwa kushiriki.
Asante, mimi sina budi, nitafanyaje sasa?
Tunashukuru.
Asante.
Naomba mic yangu.
Ah, bwana.
Baya. Kwa mara ya kwanza kwenye kipindi changu Mr. Handsome kaondoka akiwa peke yake. Lakini tusikate tamaa, tuendelee kuona bado nina ma handsome wengi sana. Kwa hiyo nahakikisha lazima watapata warembo wao on stage. Kama ilivyo kawaida yetu bana, mimi ni mtu ambaye nakukutanisha na wakutanisha wapenzi, mpenzi kwa mpenzi, yani mke anapata mume, mume anapata mke. Jamani jamani, Mr. Handsome karibu sana on stage. Karibu.
Asante.
Anyway, Mr. Handsome, unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Tunaomba profile yako.
Kwa majina naitwa Kasim Mwinjuma, ni najishughulisha na mambo ya ufundi ujenzi, kutengeneza magypsum na nini vitu kama hivyo kupitia Modric Decoration. Yes.
Okay, sawa. Unataka mwanamke wako awe mwanamke wa aina gani au mwanamke mwenye vigezo gani haswa?
Actually mwanamke ambaye nampenda mimi ni mwanamke kwanza ambaye ana hofu ya Mungu, mwanamke ambaye anajiheshimu, mwanamke ambaye atanipenda na mimi nitampenda. Huwa ndo kipaumbele changu.
Okay, sawa. Hivyo tu umemaliza.
Yeah, mimi sinaga mambo mengi.
Hauna mambo mengi.
Ndio.
Okay. Naona jamani, dada na nimewambia dada ni ana mapozi. Tusogee kwa warembo wangu nikawaulize ni kwa nini ampepo baruni kani, yani mpaka yani mapigo yangu ya moyo kwa naenda mbio. Mrembo, ni shida eh? Mbona unapopo baruni yani ka? Aya, tuambie unaitwa nani, unafanya kazi gani na kwa nini umepopo baruni?
Naitwa Neema, nina miaka 26, japo hajataja miaka yake.
Mr. Handsome, tuambie una miaka mingapi?
Na miaka 26, hapo ndo nimetaja miaka yangu.
Wenyewe mnalingana.
Lakini na miaka 26, pia mimi ni mwanafunzi. Nimepop kwa sababu napenda kwenye mahusiano anizidi. Siwezi kuwa sawa kwenye mahusiano kwenye umri, cha kwanza. Halafu cha pili, naona vimo kama vimelingana jamani, hata kama tukiwa tuna nini huko ndani itakuwa sio sawa. Halafu cha tatu, mwili wake mdogo sana. Ninatamani nipate yule mwanaume mwenye gym sana nini, hivyo ndo vitu vyangu. Lakini wewe hapana. Ni mzuri, sio kama ni mbaya. Sawa.
Wewe safari yako bado ni ndefu sana. Wewe tunaye sana. Anyway, acha nimwachie Mr. Handsome aseme msema.
Kwanza nimshukuru kwa kupasua hilo baluni kwa sababu huenda ni Mungu ameniondolea madhahama mengi, kwa sababu mimi pia nisingemchagua. Nisingemchagua kwa maana ipi? Nilisema nahitaji mwanamke ambaye ananipenda na atakaye niheshimu. Basi yeye hanipendi na haniheshimu, kwa sio kipaumbele changu. Kafanya kitu ambacho ni sahihi kwa wakati wake. Yes.
Kwa hiyo kwa maneno tunapenda kumwambia good girl. Acha tusogee mbele, si ndio?
Alafu pia anatakiwa ajue, hatakiwi kuzingatia sana bodi. Unaweza ukazingatia bodi, kumbe engine ishachoka kitambo.
Hey! Sina cha kusema mimi, nasema kwa mrembo wangu namba tatu atambie kwa nini kapopo baroni. Eti mama, unaitwa nani? Unafanya kazi wapi na kwa nini popo baroni?
Naitwa Zubeda Amri Hamza, na miaka 21, nafanya kazi Kariakoo kwenye duka la simu. Nimepopo baroni kwa sababu sipendi wanaume wafupi. Ni mfupi, sawa ni handsome, ila kwangu mimi ni mfupi. Ufupi wake tu.
Alafu leo ana kifua umekiona?
Kifua kipo fupi.
Wadada hawaeleka, hawajuagi wanataka nini. Jamani. Ehe, una kipi cha kumwambia?
Mimi nimpongeze kwa kupasua, kwa sababu huyu ni winga wa Kariakoo. Pia mimi siwezi kudate na winga, kwa sababu ukimwangalia hawezi kuwa na duka la simu. Huyu ni winga, kwa hiyo ameniepushia.
Nashukuru.
Samahani, winga maana yake nini?
Winga ni wafanyabiashara fulani ambao huwa hawana ofisi, ila kwenye kila ofisi wanatokea pembeni na wao ndo wanasimamia lile dili. Kwa lugha za mtaa wanaita madalali.
Anyway,
Nashukuru kwa hilo, ila tunajua hayo maneno ni kwa maneno ya mkosaji.
tuambie kweli, una duka kweli au kweli ni winga?
Ninalo kweli.
Sasa mbona anajicheka kama ana duka?
Sicheki kwa hilo, yani nacheka kwa kuongea kwako, ndio maana nasema ni maneno ya mkosaji.
Anyway, sawa.
Sawa, tuna mrembo wetu mmoja ambaye hajapopo baruni. Tunaweza tukasogea tukamuuliza kwa nini yeye hajapopo baruni hali ya kuwa anaona mbele kilichokuwa kinaendelea. Eti mrembo wangu, eh? Unaitwa nani na kwa nini hujapopo baruni? Eh?
Naitwa Anisha Omari na miaka 29. Sijapopo baluni kwa sababu nimeridhika na vigezo vyake. Nahisi ni mtu sahihi kwangu. Ni mtu ambaye nilikuwa namtafuta muda mrefu, hatimaye nimempata.
Kisikia utu uzima dawa ndo. Haya, tuambie.
Nimemsikia ni mwanamke mzuri, ila ningetamani nijue anafanya kazi gani.
Mimi nafanya kazi ya saluni
Samahani, saluni yako umeajiliwa?
ya kwangu.
Alo, umepata mwanamke mjasiriamali.
Kwa mikwanja ipo ya kutosha.
Vijana vijana, haina shida, ipo.
Sasa mimi ni nani mpaka nikatae? Kuna mtu anakataa mwanamke ambaye hana utegemezi?
Nisha bless. Mashallah, tabasamu naliona kabisa, sura imekuwa na nuru. Jamani nyie, kupendwa raha, mimi nawaambia kupendwa raha nyie. Anyway, kama mnavyonijua sijawahi kuwaangusha. Nimewaambia kwamba hapa ni sehemu ambapo ukija mke anapata mume, mume anapata mke. Kama mnavyoona leo kwenye kipindi changu cha 4, Mr and Mrs. Yani una kipi cha kumwambia mwanamke wako yani baada ya kutoka hapa, ni ahadi gani unampatia?
Nitampenda, nitamheshimu na nitamjali.
Jamani, maneno mazuri haya. Ehe, na wewe una kipi cha kumwambia mwanaume wako ukitoka hapa? So mkapigane
Mimi cha kumwambia kwamba azingatie ahadi zake.
basi.
Na yeye azingatie maokoto.
Mbona kama mnanitaka, lakini anyway bwana, kikubwa msiende kupigana huko ndani, nyie sana maokoto mzaja wenyewe. Eh bwana, mimi niwashukuru sana. Karibuni, karibuni tena, mnaweza mkaenda. Hello, single lady. Jamani, kuna watu tutakaosa. Kama mlivyoona, Mr and Mrs tayari wameshapatikana. Nimebakia na Mr Handsome mmoja, tutaenda kumuona muda sio mrefu. Hello. Hello. Single lady. E bwana, kama ilivyo kawaida, mimi ni mtu ambaye nawakutanisha mke na mume, Mr and Mrs. E bwana, namleta Mr Handsome. Huyu lazima apate wa kufanana naye. Mr Handsome, karibu. Hello. Ah, ah. Oh. Sina cha kusema. Mr Handsome, tunaomba profile yako na utuambie unaitwa nani, kila kitu.
Kwa majina naitwa Hamisi Juma,
Okay.
ni mkazi wa hapa hapa
Wapi?
Gongo la Mboto. Najishughulisha na ufundi wa aluminium kwa profaili zote.
Okay, sawa. Wewe unahitaji mwanamke wa aina gani?
Mimi nahitaji mwanamke anayejiheshimu, cha kwanza. Cha pili, ambaye anajua kujishughulisha. Cha tatu, Ambaye mwenye upendo wa dhati.
Mwenye upendo wa dhati. Mnajua hiyo nyimbo? Msiniite mnafiki lakini. Ni sawa. Unawaona warembo wangu hapa?
Nawaona
Unaonaje kwanza?
ni warembo kwa kiasi chao.
Ni warembo, lakini yani kinachoniumiza moyo, yani nasikitika.
Nisikitike sana.
Wamepopu baruni wote wote wawili. Ningependa tusogee tuwaulize ni kwa nini wamepopu baruni hata hawajasikia profile yako, hawawezi jua. Kaa hivi ili wakuone vizuri, hawawezi jua mmepopu baruni. Labda jamani, huyu ni tajiri, mtoto wa Bakhresa. Si mabili napenda hela kwa kwanza baby, kwa mmepopu baruni hujajua profile ya mtu eh? Na utuambie unaitwa nani, unafanya kazi gani?
Naitwa Neema. Na miaka 26, ni mwanafunzi. Cha kwanza umesema kwamba unapenda mwanamke anayejishughulisha. Mimi bado ni mwanafunzi. Sina biashara yoyote. Nipo. Kwa nikiwa kwenye mahusiano na wewe namaanisha kwamba nitakutegemea wewe.
Nei, ulipopu baluni hata kabla hajasema profile.
Okay. Nilifanya hivyo kwa sababu usijisikie vibaya, ila nimeona kwamba hatuendani. Yaani hatuendani. Sio kubaya. Sawa. Lakini hatuendani. Mimi watu ambao ninawataka gym sana. Anaweza, yani hivi. Una sasa una hivyo vigezo. Umeona? Kwa hiyo ndo maana nimeamua kufanya
Kwa hiyo hata kifua ukioni dada kidogo, nataka cha kiasi gani?
kidogo. Yes. Yaani kiwe kikubwa hata kilalia hivyo. Yesu unaelewa sijui, si unajua ukiwa na demu wako alafu hicho kifua kidogo sana. Hakinitoshelezi.
Sawa.
Kama nilivyowaambia, mimi nampenda Nei. Kwa nini nampenda Nei? Nei anaongea kama hataki. Nei anadeka. Anyway, majibu ya Nei. Majibu ya Nei. Yaani unawachukuliaje?
Nachukulia kawaida kwa sababu yeye ni kwa uwezo wake yeye anaona kwamba mimi sio style yake.
Hakuna mtu mnafiki kama Nei. Ananong'oneza, anasema nikwambia usilie.
Amna, siwezi kulia, ni kitu cha kawaida. Alafu na imani ipo siku moja na mimi nitapata.
Maskini. Umenitia imani sana. Tusogee kwa mrembo wangu wa pili, labda tunaweza tukapata chochote kitu japo kesho hapo baruni. Nei, tunakushukuru. Babe, sina cha kuongea. Tunaomba utuambie unaitwa nani na kwa nini umepopu baruni na unafanya kazi gani?
Nishushe pumzi kidogo.
Sema.
Naitwa Zubeda Amri Hamza, na miaka 21, naishi Mbagala. Na kwa nini nimepopu baruni kabla hujaelezea profile yako? Mwondoko wako hujanivutia. Cha pili, shasema sitaki wanaume wafupi. Sitaki nikusaidie kutoa vitu juu. Hapana.
Kwani mimi ni mfupi kiasi hicho?
Zakayo.
Unaonaje kwangu? Unaona wewe ni mrefu. Nataka niwe mrefu na mwanaume anizidi kidogo.
Kwa nini akuzidi?
Tunaenda kupiga busu mpaka ninyoshe miguu, siwezi.
Leo kazi ipo. Ehe, Mr. Handsome, majibu ya mrembo wangu umeyasikia. Una kipi cha kumwambia?
Cha kumwambia labda tu mshauri. Akiwa anaendelea kumtafuta anayemtaka, umri unaenda,
Anazeeka.
anazeeka.
Unazeeka msichana.
Kuendelea kumtafuta, umri unazeeka. Hata wakina dadi wapo.
Mambo ya masponsa. Siku hizi wanaita dadie. Ukisikia dadie, alo, ni dadie kweli. Alafu vitu vyao kina dadie waga ni kama hivi. Kitendo cha kutuma milioni 5 ya vocha, dadi sio shida zake. Alo. Turudi nyuma.
Nikiambia bwana leo kazi ipo, kweli leo kazi ipo. Nina warembo wangu wawili ambao wamepop balloon kwa pamoja, hata hawajamuona Mr. Handsome. Kwa hiyo kwa maana hiyo Mr. Handsome anaondoka bila mwenza wake. Mr. Handsome, kabla hujaondoka, umeonaje majibu ya warembo wangu na umejisikiaje?
Kwa mtazamo wao wameona kwamba mimi sifai, ila huenda kuna ambaye anaona mimi nafaa.
Hebu subiri tu, kwa mfano sasa, wewe tu kimoyomoyo, nani hapo na ungetamani yani nani yani?
Hata mimi mwenyewe sijaona. Na ndio maana hata sikushtuka, siumii. Mrembo wa kwanza alikuwa ananiambia analia, lakini mimi silii. Naona kawaida tu.
Koso vitu vyako.
Sio vitu.
Hawajakushtua eh?
Kwa hiyo hata sishtuki.
Bana, maneno ya wakosaji. Tunashukuru. Unaweza ukaenda. Karibu tena.
Asante.
Single ready. Mimi niliwaambia kuna watu lazima tutabaki nao hapa mpaka sijui yani, sijui mpaka nini, sijui. Anyway, guys, kama mlivyoona kipindi chetu kimeisha vizuri kabisa. Kwenye stage yangu nilikuwa na warembo wangu watano, na hawa warembo wangu watano, watatu wameondoka, nimebakia na warembo wawili. Labda tuangalie katika episode ya 22, lakini katika episode ya 21 tayari tumeshamaliza. Ulikuwa na mimi Asya Boniface. Karibu.